Yani nimesemaje kwa Kiingereza pale?
Sema kwamba can't team compare with you.
There is no team can compare with Young Africans. Yani hakuna timu yoyote ya kuifananisha na Young Africans, because if you coming at the Tanzanian, yani unapokuja kwenye nchi yetu sisi kama Watanzania, hata logo yetu inajieleza kabisa, Young Africans. Afrika ni kubwa wapi? Tanzania.
Wanasema mmetandika vitenge.
Tumefanyaje?
Tandika vitenge.
Yani iwe vitenge vya kwetu sisi. Yani hautushughulishi, hautusumbui, haututafakarishi. Yani huwezi kutufanya sisi tukutafakari.
Vitenge vyenu na mnatamba navyo.
Vitenge vyetu, iwe ni kanga zetu, iwe sijui nini, vyote vyetu. Hili lote ni donge. Yani anachokifanya mtani yeye ni kudhihaki mafanikio ya klabu ya Yanga ili kujipa yeye matumaini. Ile timu ilishapoteza mvuto, ilikuwa sijui nafasi ya ngapi, sasa hivi iko ya ngapi, wewe mwenyewe unajua. Hayo wakikaa kwenye vikao vyao hawaongei, hawaelezani. Wanaenda tu wanakusanyana pale. Tumefungua grupu la WhatsApp, grupu la WhatsApp hata kigelegele nalo. Jamani!
Kwa Kigelegele ni saa 9 hii kama usiku.
Iwe saa 9 sisi hatulali wala hatuamki. Sasa jiulize wewe. Yaani sisi tupo katika ulimwengu gani? Yani hatulali na wala hatuamki.
Wananchi mna raha.
Mpaka sasa hivi unaona sura zetu zina nuru.
Raha. Raha.
Zina raha. We wait our champions. Tunawasubiri mabingwa wetu waliobeba kombe. Yaani mimi nilikuwa nimelala.
Wanasema kombe la Bonanza.
Wewe la bonanza, lakini haliwezi kufanana na la
Na nini?
lililovuka boti wakaja nalo huku umesahau. La kwetu linapanda ndege. Toyota linapanda ndege. Lile haliji na boti.
Wanasema kombe gani mechi moja? Mechi moja.
You know about the pre-season.
Pre-season.
Iwe pilipili season, iwe pili season, lakini si unaelewa? Si tumecheza na timu ambazo zilikuwa zinaonyeshwa hata kwenye Global TV. Zilikuwa, yani it means, nasema hivi, zilikuwa zinaonyeshwa kwenye internet, kwenye mitandao ya kijamii zinaonekana, lakini wale wenzetu wanakupigia picha tu pwa, inakuletea hapa eti Simbilisi sijui Sanda FC leo kacheza wameshinda sijui 3 sijui wao unaamini maneno ya picha?
Si wanarusha na video.
Ndio nakuuliza, wao wanaamini picha?
Si wamerusha na video.
Video ipi? Saa ngapi? Kwa wapi?
Goli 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 la Ahoua, Ahoua.
Au wao wapi?
Ahoua.
Wao unaweka wa huku wanavaa jezi zile zile, mtu mnabadilishana, afu unasema eti amefunga huwa.
Tarehe 8.
Huyo huwa nikikumbuka tarehe 5 naona 8 inachelewa. Nikikumbuka tarehe 5 naona 8 inachelewa.
Wewe wana hasira na nyinyi. Wana hasira na nyinyi.
Tarehe 5 niliwapiga 5, tarehe 8 zitakuwa goli ngapi?
Unaujua ubaya ubwela.
UBAYA UBWECHE. Hakuna cha UBAYA UBWELA wala cha ubwebwe ubwala. Iwe ubweche iwe ubaya. Mimi nikwambia wakaa ukakutulia. Biashara imani na vya kuuza uwe navyo. Biashara imani na vya kuuza uwe navyo. Unakwenda unaiombea timu ambayo unajua kabisa hata ukiomba vipi haiwezi kuifunga Yanga Afrika. Uone kama ni matumizi mabaya ya imani. Yaani kabisa uko busy. Baba saidia ya nini yule mchezaji wangu?
Hiyo jeuri Yanga mnaitoa wapi?
Sio jeuri tunaitoa wapi? Mimi nina Aziz Ki, mimi nina Clatous Chota Chama, mimi nina Baleke, mimi nina Dube, mimi nina Pacome.
Huyu Chama mliyesema ni mzee.
Nini?
Huyu Chama mliyesema mzee.
Mzee, wahenga walikuambiaje? Utu uzima dawa.
Wanasema mtapimwa sana umri.
Yaani pwete ya pwete, ikiwezekana hata maduka ya madawa yafungwe. Yanga Afrika ukijisikia kichomi unamkuta Chama amsiki hia hia. Anakuambia nenda kachume mtu wa mchongoma kata ta.
Jana wakati semaji anaandika ujumbe wake kwenye Instagram ulikuwa wapi?
Ya okay, wakati afisa habari yetu Kiswahili nacho bwana. Afisa habari wetu, afisa habari yetu. Yetu wetu. Wakati nimeona ile taarifa, kwanza nilipatwa, yani nilipatwa kamshtiko mpa. Nikajiuliza, what is happening? It is true. Ukiona kwenye picha huwezi ukajua mtu anafikiria nini. Kwa nini amesema densa mzuri ni yule anayejua wakati wa kushuka kwenye jukwaa lake.
Alikuwa na maana gani?
Sasa I don't know, but our president of Young Africans, rais wetu Engineer Hersi Said alifafanua, Yanga tuna madensa, Yanga tuna klabu tu, sasa hivi tunasimamia kwenye mpira wa miguu. Kwa kama waga anacheza labda densa, Labda ni dancer mzuri, labda alikuwa anawaambia mashabiki zake sawa, lakini kwenye klabu sisi tunajua Ally Kamwe ni afisa habari wa klabu na mawasiliano ya nini ya klabu yetu ya Yanga.
Muona shetani
Mzee wa mahadi huyo anakuambia wewe panga weka nini?
mzee wa maahadi, mwambie hatua hii, mwambie hatua hii, mwambie hatua hii.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.